Na hili jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea utaratibu baada ya kuyaweka maumbile ya wanadamu katika hali hiyo. Na ndio maana katika Uislamu unakataa kabisa sera ya utawa. Kwa maana kwamba katika Uislamu hakuna uchamungu wa kuacha kuoa. Uchamungu mbali na kuacha kuoa mbali. Yaani hakuna mtu ambaye anasifiwa kwamba ni mcha Mungu kwa sababu kaacha kuoa. Hakuna hiyo. Kwa sababu kama ingekuwa kuacha kuoa ni uchamungu, basi mitume wa Mwenyezi Mungu angeacha kuoa. Lakini ukisikia kuna mtume kaacha kuoa, basi jua kuna dhurufu zilimfanya asioe. Sio kwa maana kwamba alikuwa ni uchamungu ndio ulimfanya asioe. Tutaona huko mbele mtume namna gani alivyoelekeza Waislamu kuhusu swala hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba mwanadamu, na mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu akampandikiza maumbile katika kuumba kwake au katika kuumbwa kwake. Huyu mwanadamu kawekewa ghariza, tunaita katika lugha ya Kiarabu, maumbile ambayo kibinadamu lazima kila mmoja haya maumbile anayo na ni lazima yatamsumbua. Maumbile yanahitaji yashibishwe. Mwenyezi Mungu atuwekea maumbile ya kula. Ndio. Kuna mtu anaweza akaishi bila kula? Kuna mtu anaweza kuishi bila kula. Mwenyezi Mungu atuwekea maumbile ya kupenda mali. Kuna binadamu ambaye hapendi mali? Hakuna. Mwenyezi Mungu atuwekea maumbile ya kupenda wanawake na wanawake kupenda wanaume. Sawa? Hakuna mwanamke ambaye yuko sawa sawa, maumbile yake yako sawa, alafu eti awe hana haja na mwanamume. Hakuna. Wala hakuna mwanamume ambaye maumbile yake yako sawa alafu awe hana haja na mwanamke. Hakuna. Ukiona kuna mtu yuko hivyo, kuna mawili: ima ana kasoro ya kimaumbile ambayo ni mtihani kapewa na Mwenyezi Mungu, au hana kasoro lakini ana mitihani ambayo inamsababisha asiweze kuingia katika hili swala. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye amepewa maelekezo na Mtume namna gani ya kufanya kukabiliana na maumbile yake. Sijui mnanielewa? Mtume katoa maelekezo namna gani kama utashindwa kuoa. Kuna maelekezo kayatoa. Haya maelekezo maana yake yatakusaidia wewe kukabiliana na yale maumbile, lakini yale maumbile lazima yapo. Sawa jamani? Kwa hiyo ukiona wenzetu hawaoi kwa sababu eti ndio dini yao ni uchamungu, hawa wanapambana na maumbile, na mtu yoyote anayepambana na maumbile atafeli. Sawa eh? Ukipambana na maumbile bila muongozo utafeli. Na ndio maana utasikia kuna mambo mengi sana yanasemwa huko upande mwingine, kashfa nyingi zinatokea. Kwa sababu gani? Watu wamejaribu kupambana na maumbile, kwamba mimi sioi, kwamba kuna watu hawaoi hawaolewi, wanaishi hivi hivi ni wacha Mungu. Hakuna ucha Mungu kwenye maumbile.